Tukianza na muhtasari wa awali, waziri jana ameliambia taifa kwamba ukuaji wa kilimo umefikia asilimia 4.2. Ni sawa na ukuaji wa asilimia 3.3 kwa mwaka, na ametuthibitishia kwamba ukuaji huu umechangia pato la taifa kwa asilimia 26.5 kutoka asilimia 26.2 ya mwaka wa fedha uliopita. Hii maana yake ukuaji wa sekta ya kilimo ni kwa asilimia katika kuchangia pato la taifa umeongezeka kwa asilimia 0.5.
Maingiliano.
Hii ndio sekta ambayo inaajiri nguvu kazi ya taifa kwa asilimia 60, zaidi ya asilimia 65.
Simuue, sio muhimu. Naomba earphone.
Inachangia ukuaji wake wa pato la taifa kwa asilimia 0.5. Nadhani nyinyi ni wachambuzi wa mambo, mnaona kilimo chetu kinavyosuasua. Lakini sambamba na hilo, ametujuza kwamba uzalishaji wa chakula umeongezeka. Sasa mwaka wa jana 2023 uzalishaji wa chakula umeongezeka kwa hadi kufikia tani milioni 20 kutoka tani milioni 17.15, na mahitaji ya taifa letu kwa mwaka ni tani milioni 16 za chakula. Hii ni kusema kwamba tuna bakaa ya tani milioni 4, lakini uwezo wa taasisi yetu tuliyoipa mamlaka ya kututunzia chakula kwa ajili ya dharura ya taifa ina uwezo wa kuhifadhi tani 251,000 katika bakaa ya tani milioni 4. NFRA ina uwezo wa kuhifadhi chakula cha tani 250,000. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba tani milioni 3 na laki 4 90,000 zitaangukia mikononi mwa wafanyabiashara binafsi.
Shida nilisahau pati.
Sasa dhamira kuu ya NFRA ni kusababisha pale endapo kuna mlipuko mkubwa wa bei kwenye chakula, wao wachukue chakula wakiweka kwenye soko ili waweze kushusha ule mlipuko wa bei kwa chakula kwa Tanzania. Sasa chakula hiki ambacho tulitarajia ndio kiingizwa sokoni na NFRA kinakuwa mikononi mwa watu binafsi. Tafsiri yake ni kwamba hata kama tutokea mfumuko wa bei, NFRA hawataweza kushusha bei ya chakula kwa sababu chakula kingi kiko mikononi mwa watu binafsi. Baada ya kusema hayo kama utangulizi, kama mnavyojua, jana waziri alitoa hotuba yake, na ndani ya hotuba hiyo, baada ya sisi kuichambua, tumekuja na maeneo yafuatayo ambayo yataweza kuainisha namna gani tumeweza kuiangalia bajeti ile kama kweli inajibu masuala mbalimbali ambayo Watanzania wanayategemea kutoka wizara hii. Tumeona bajeti iliyoombwa na wizara ni trilioni 1.2 sawa na asilimia 2.4 ya bajeti kuu ya serikali. Lakini kumbukwe, Tanzania pamoja na viongozi wengine wa Afrika walikubaliana kwamba bajeti ya kilimo iongezeke hadi kufikia asilimia 10 ya bajeti kuu. Leo nchi yetu ya Tanzania bado tunaning'inia kwenye asilimia 2.4. Kwa hiyo seriousness wa nchi yetu kuhusu kilimo bado iko chini sana, kwa sababu ingeweza kutafsiriwa
Tunategemea 1,000. Wote tunatumia 1,000.
huo umakini wake na useriousness wake kupitia kwenye bajeti kuu ya serikali. Kutokana na umuhimu huo, ACT Wazalendo kupitia kwa Waziri Kivuli wa Kilimo, Umwagiliaji na Maendeleo ya Ushirika, tumefuatilia hotuba hiyo na kuifanyia uchambuzi wa kina ili kubaini kama hotuba hiyo inaakisi hali halisi ya utatuzi wa changamoto zinazowakabili wakulima hapa nchini.
Unaruhusiwa kazi mbili na deni. Acha sasa.
Maoni ya jumla kuhusu bajeti hii ya kilimo ni kuwa serikali bado haikipi kilimo kipaumbele cha kutosha. Kwa kifupi, serikali inapuuza kilimo. Wizara ambayo nguvu kazi ya taifa asilimia zaidi ya 64 inatengewa bajeti ya asilimia 2.4 kama tulivyoeleza. Maoni ya jumla kupitia uchambuzi wetu tumekuja na hoja kubwa 8 kuhusu bajeti ya Wizara ya Kilimo ya mwaka wa fedha 23 20 23 24. Ya kwanza ni kuhusu mbolea ya ruzuku kutowafikia wakulima. Hili halitoki kwetu tu, hata uchambuzi wa CRG, mdhibiti mkuu wa serikali wa hesabu za serikali amethibitisha kwamba kiasi kikubwa cha mbolea ambacho kilitarajiwa kiwafikie wakulima hakiwafikia, na hata wasambazaji wengi ambao waliorodheshwa katika zoezi hilo walijitoa kwa sababu ya udhaifu ulioonyeshwa na taasisi hii inayosimamia swala la mbolea kupitia wizara yetu ya kilimo. Wengi hawajalipwa na wengine waliolipwa wamecheleweshewa malipo. Kwa hiyo serikali inakuwa na kaa na fedha za wafanyabiashara kwa muda mrefu, kiasi kwamba wengine wamepata fedha zile kwa mikopo, na inaweza ikawa chanzo cha wao kufilisiwa na mabenki kwa sababu ya kucheleweshewa malipo. Kwa hiyo tunaitaka serikali katika eneo hili kujirekebisha. Kama wanaamua kutumia huduma za watu, basi wajitahidi kuhakikisha kwamba wanaheshimu ile huduma kwa kufanya malipo iwezekanavyo haraka iwezekanavyo. Ukaguzi wa CAG wa mwaka 2020 2022 23 umethibitisha ukweli huu, pamoja na malalamiko na vilio vya wakulima kuhusu uzembe na makosa ya serikali kwenye usimamizi wa usambazaji wa mbolea ya ruzuku uliosababishwa na wakulima wengi kutonufaika. Mkulima anaandaa shamba, anapanda, anafanya palizi akiwa anatarajia kwamba atapata mbolea, lakini wengi licha ya kwamba kutopata mbolea, na wale waliopata walilazimika kuifuata mbolea hiyo maili kadhaa kutoka vijijini.
Zinakata na yani, ndio maana mimi nikaziweka huko. Simona nilikuwa kubadilisha maji baada ya kuwa zinakata kwangu.
Kwa hiyo tunaitaka serikali ihakikishe kwamba mbolea inafika mapema na inawafikia walengwa, kwa sababu kama tumevuka lengo kwa asilimia hiyo kwa uzalishaji wa tani zaidi ya milioni 4, kama usambazaji wa mbolea na matatizo mengine yaliyojitokeza yangeweza kurekebishwa na serikali, naamini hata lile lengo la taifa ambalo wamejiwekea hadi kufikia 2030 lingeweza kufikiwa mapema iwezekanavyo. Chama cha ACT Wazalendo kinaomba hatua za uwajibikaji zifuatazo zichukuliwe na serikali. Ya kwanza, serikali itueleze fedha za ruzuku zimepelekwa wapi, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa ya CAG kwa kiwango kikubwa cha fedha zimetumika, lakini wananchi walengwa hawakufikiwa na huduma hiyo. Sasa serikali ni wajibu kueleza taifa kwamba zile fedha zilizotengwa kwa ajili ya mbolea zimepelekwa wapi, kwa sababu walengwa hawakufikiwa. Na haya ni maelezo ya CAG.
La pili, tunaitaka serikali kuingilia kati mfumo wa uagizaji na usambazaji kwa kuiwezesha kibajeti Kampuni ya Taifa ya Mbolea TFC kuagiza nje na kusambaza mbolea nchini kwa ajili ya kuongeza uwezo wa usambazaji wa mbolea unaotokana na kulegalega kwa waagizaji na wasambazaji binafsi. Tunaishauri serikali isiache suala hili.